Yuko wapi mke wako? Yuko mko naye hapa?
Ah, hayuko hapa.
Ah. Ekelea mkono kwa tumbo. Unajua kwa nini nakuombea tumbo lako? Mke wako ana shida gani kwa tumbo?
Ulcers.
Sasa si ndio maana nakuombea tumbo lako. Naombea mke wako. Wewe tumbo lako ndo naliombea, lakini naombea mke wako apone ulcers. Sawa? Umeshangaa? Usishangae, Yesu Kristo yuko area. Father, I heal her in the name of Jesus. Ulcers ziende. Hakutakuwa na vidonda vya tumbo tena kwa huyo mama. Mungu amponye na atakula vitu vyote vile ambavyo amekusudia kula. Amani itaingia na magonjwa yatakuwa katika hii boma. Utakaso unene baraka katika hii boma. Mbingu zisimame na nyinyi. Thank you. She's healed. Mke wako amepona.
Amen.
Umeamini?
Yeah.
Hata ukitaka kumuuliza sahihi, nini afanyaje? Ni nini aweze kufanya ama aweze kukula?
Sukuma, maharage.
Sukuma, maharage. Sasa leo utapika nini? Tusukume kawiki. Enda msukume kawiki ama maharagwe tu. Alafu mwambie akule. Msaidie na maji niaombe, akunywe pia maji. Enda umsukume, amepona tumbo. Halitauma tena in Jesus name.
Amen.
Yako wapi? Si maji yale pale. Yametumika yale. Oh. Nimenena baraka katika haya maji. Imetengenezwa mkono wa mwanadamu, lakini imeanenea uhai na uzima. Anapokunywa ulcers zitakuwa zimekauka na uzima utaingia ndani yake. Kizofu. Keti tu pale. Tuzidi kuamini Mungu. Kizofu. Njoo, njoo mamake. Nikakuombea hapa tumbo, nikasema shika tumbo yako.
Yeah.
Nikasema naombea mke wako. Ukaniambia mke wako ana ulcers.
Ulcers.
Ulikuwa kuna ulcers za miaka mingapi?
Since nikiwa form 3.
Form 3. Form 3 ulikuwa kwa miaka ngapi? Form 3.
Nikiwa 2020.
Form 3 kwa 20 ngapi?
Maana nilimaliza 2022.
Ulimaliza 2022. Kwa hivyo 2021 ndio ulikuwa form 3.
Kitu kaa hiyo.
Sio kitu kama hiyo, kulingana na hiyo hesabu.
Ndio.
Ni hivyo. Hallelujah. 2023, 2021 ndio ulikuwa wakati wa corona inaishaisha. Corona ilianza 2020. Corona ikiisha ndio ulikuwa kwa form 3. Form 3. Sasa ukamaliza 24, 20, 22 ndio ulimaliza.
2022.
23, 24, 25. Kwa hivyo nini yako iko na miaka 4. Ulcers yako ilikuwa kuna miaka 4 ulcers. After Thursday tuliomba na yeye, ulisikiaje?
Hata before nipigie simu nilikuwa nyumbani. Na hiyo time nilikuwa naumwa na tumbo.
Time hiyo hajakupigia simu.
Ehe.
Ulikuwa unaumwa na tumbo.
So alivyonipigia kinielezea alikuwa kanisani, alafu akaambiwa chenye aliambiwa, ndo nikamwambia basi nilikuwa naumwa na tumbo lakini sasa niko sawa.
Kwa hivyo wakati ulikuwa unaumwa na tumbo, wakati tunamuombea huyu, ukawa unapona. Eh? Makofi yenu yametoboka. Haya makofi ya kutoboka kidogo. Tumpe Yesu zaidi ya hapo. Hizo zote si, hizo nini zote ziko kwa YouTube, si ndio? Utaziunganisha hii na hii, hata ya yule ya huyo wa miaka 23 iko kwa YouTube. Utaitoa hivi alafu unaziunganisha zote. Sasa hii ana testify wakati ule alikuwa anaombewa. Sasa siku hiyo naombea wakati akiwa hapa kanisani ukoko unauma na tumbo kwa sababu ya ulcers. Na baada ya maombi akakupigia simu. Na ukamwambia nilikuwa naumwa na tumbo lakini ushapona.
Nishapona.
Na huyu wakati nikimwambia nilikwambiaje?
Uliniambia kwamba tutamwombea hapa, nichukue imani yapone.
Baada ya kukuombea wewe nikakwambia sasa shika, nikakwambia sasa naombea nani?
Shika tumbo. Yeye.
Namuombea mke wako kwa sababu ana shida ya tumbo. Na ukaniambia ni kweli basi ana ulcers. So nikamwambia tutakuombea wewe akiwa akiombani atapona yeye.
Yeah.
Na sasa huyu naye akakwambia nilikuwa naumwa na tumbo lakini sasa nimepona.
Nimepona.
Na wakati namuombea ndo akawa anapona. Huyu Mungu. Si tumuinulie mikono tuseme Bwana pokea utukufu wote. In the name of Jesus. Sasa Sister, baada ya kutendewa miaka 5 ulcers, only mume wako ndo anaombewa, wewe unapona. Si wewe uliombewa, ni mume aliombewa. Thursday hii akapona, ukapona wewe. Ukiwa wapi Mnarani? Ama
Hata nilikuwa Kikambala.
Useme ni Kambala. Kwa hivyo wakati nakuombea mume wako alikuwa Kambala, mke wako. We? Yaani Mungu anatoka from Kilifi anaenda Kambala, anaponya mtu. Sigeukie mtu mwambie sasa mimi niko hapa hapa nikisipopona. Kuna kitu kweli sina maisha ni kama mimi ni machukizo. Mwambie tu mimi niko hapa alafu nisipone. Alafu mtu yuko Kikambala na haombei yeye, anaombewa mume wake, alafu yeye anapona akiwa Kikambala. Na mimi niko hapa. Nimewekelewa mkono, nimepuliziwa na natoka na hiyo hiyo hali. Mwambie kweli niko sawa ama ni machukizo jamani? Kuna vitu vingine unajiangalia alafu unajiuliza maswali, alafu unajifanya chairman, secretary na treasurer mwenyewe. Alafu unajipatia majibu. Sema amina. Hey, mama, sasa hivi unaishi wapi Mnarani? Kwa hivyo ulirudi. Wow. My brother. Sasa baada ya Mungu kutenda hayo yote, unasemaje? Ni Mungu anaweza akapokea nini kutoka kwako?
Mi nashukuru kwa hivyo alivyotenda, kwa sababu hata yale maji uliniombea maji, ukaniambia nimfikishie ayanywe. But nilipompigia kumwambia kwamba kumekuwa na ABCD, nikamwambia sasa venye wewe bado una kama 2 days ndio uje. Acha nichukue imani pia nianywe.
Ukanywa wewe. Ehe, alafu
lakini ukija wewe amini tu, si ilikuwa hata tumbo niliombewa mimi.
Kwa hivyo acha maji nimeamini. Mama, maji yako yalimalizwa na mzee. Huyu mzee ana imani nzuri sana. Nasema kwa sababu tumbo nimeombewa mimi, hata maji pia wacha ninywe mimi nikubebe imani. Na kweli akapona.
Kwa sababu alipokuja tayari nilihakikisha amekula maharagwe. Sababu akila maharagwe ndo yuanza.
Sasa
so akala maharagwe kama siku 3 kufuatilizana.
Mfululizo makusudi tu. Hakuna cha nyama, kula maharagwe.
Ili tu ni confirm.
Confirm kama hiyo tumbo iko sawa. Akakula maharagwe. Mama hata hukusema au umetosha. Uliamua tu kupokelea tu. Na hakuna chochote.
Hata jana nilikuwa kwa dadangu hapa Kilifi. Akanunulia soda, nilikuwa sinywi soda.
Ukakunywa? Kwa hivyo hata soda uko kwa uni?
Ni kinywa ya gas sasa ni
soda gani uko ukinywa ya gas?
Soda yoyote tu.
Yoyote tu. Kwa hivyo hata ukipewa sahi yoyote pia utafagia. Sema ni muujiza umeanguka huo. Soda iletwe gani? Soda gani? Wataka soda gani? Wataka soda gani? Sema. Ni ipi?
Niko sawa.
Uko unakataa muujiza. Ingekuwa hebu niulize mimi kama nataka gani? Uone kama sitakujibu. Ungekunywa soda sasa hivi. Amesema koko hakunywi soda. Lakini juzi amekuja kwa sister yake amekunywa soda. Number 2, alikuwa kwa kule maragwe. Lakini mzee akahakikisha akule maragwe siku 3 mfululizo. Hakuna kubadilisha. Sasa umeona vile Mungu alikutendea. Sasa maji yako mzee alikunywa. Sasa tutafutie mama maji yake. Ni vibaya sana mzee sasa atakunywa mwenyewe. Mpatie kama maji. Yako wapi? Oh, yako hapa. Haya hajafunguliwa. Haya umefungua ni yako ndugu. Haya hajafunguliwa. Sasa mama, nimebariki haya maji. Utakuwa na afya.